Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV, karibu tena siku ya leo ambapo nimekuandalia mada inayosema
Njia ya kujipatia pesa kupitia YouTube. Usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, watoto wa mjini kwa kipindi hiki masuala ya kulima wameanza kama kusahau hivi. Wanatumia YouTube, wanajipatia pesa na maisha yanasonga. Hasa ni njia gani hizo ambazo unaweza ukajipatia pesa kupitia YouTube? Njia hizo ni kama ifuatavyo. Moja ni kujiunga na akaunti ya AdSense ambayo utakuwa umekidhi masharti yao ili uanze kulipwa pesa. Yaani utakuwa na subscriber 1000 na pia watu watakuwa wametazama video zako kwa masaa 4000. Ukishafikisha subscriber 1000 na watazamaji wameangalia video masaa 4000, utatoa taarifa kwa AdSense account, wataipitia chaneli yako, wakiridhishwa na wewe watakupitisha ili uendelee kulipwa pesa. Njia ya pili ni kuweka matangazo katika video zako. Kipindi hicho ambacho umeshaitangaza chaneli yako, unafahamika na baadhi ya makampuni yanaomba kufanya biashara na wewe. Yanaweza kama makampuni makubwa ya vinywaji ama kampuni ndogo ndogo ambazo mtakuwa mnapeana sapoti ya kulipana kwa makubaliano yenu. Matangazo hayo yanakuwa yanawekwa kabisa kwenye video, ni tofauti na matangazo ya AdSense kutoka Google. Tatu ni kufanya affiliation, yaani unakuwa ni mtukati kufanyika katika bidhaa kuuzwa. Kufanya affiliation, kwa mfano, unaweza kujiunga na Amazon na ukawa unaweka linki kwenye description ya video zako, kisha watazamaji wako wanavyoiclick ile link na kwenda moja kwa moja Amazon wakifanya manunuzi, na wewe kama tayari umesign in Amazon, kuna kiasi cha pesa ambacho utakuwa unakiingiza. Si Amazon pekee, makampuni ni mengi sana ambayo yanahitaji kutafutiwa wateja. Nne ni kupitia masomo ambayo utakuwa unayatoa kila wakati. Watu ambao wanahitaji ni elimu, pale inapokuwa inatokea ulichokielezea labda anakiona kipo kwa udogo, anahitaji zaidi umueleze hilo jambo kwa kuwasiliana naye kupitia mawasiliano. Inaweza ikawa ni njia mojawapo ya wewe kujipatia pesa. Njia ya tano ni kufanya tour kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Aidha yaweza kawa mburudishaji, mwelimishaji au unahamasisha, kulingana na masomo utakayokuwa ukiyatoa na ukijipatia pesa. Mara nyingi hii hutokea pale ambapo mtu ameshakuwa superstar, anafahamika vyema katika YouTube, ana subscriber wengi na mashabiki wameongezeka kila kona, aidha ya nchi au ya dunia. Sita ni kuomba watazamaji wako wakufanyie donation, yaani kukuchangia kiasi fulani cha pesa. Jambo hili unapokuwa unalifanya, hakikisha unawafahamu vyema mashabiki zako, yaani watazamaji katika channel YouTube yako, na sio tu kukurupuka kuambia watu wakuchangie pesa. Saba ni kufungua ofisi mtaani ambayo inakuwa inadili kutoa elimu kuhusiana na YouTube, hasa nchi zinazoendelea. Hili linaweza likafanyika kwa sababu ni watu wengi sana wanahitaji kuwa na channel account, lakini hawajui namna ya kuingia YouTube, hawajui namna ya kufungua hiyo akaunti na kufanya mambo mengineo mengi, ili waweze nao kuwa miongoni mwa ma YouTuber, kuwa na channel katika YouTube.
Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo hadi hivi sasa, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Pia waweza kunitumia message kwa namba yangu ambayo nimeiachia, waweza kuiona hapo kwenye about. Kwa kuclick about utaiona. Asante.